Ni Jumapili ya Agosti 16 katika uwanja wa Kaitaba, NBC Premier League. Mchezo wa raundi ya kwanza kwa mnyama Simba, raundi ya kwanza kwa Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba Bukoba, Kagera. Wanakwenda kuoneshana nini ambacho wamekiandaa kwa kila upande. Tutaona mambo yatakuwa vipi hapa kwenye dakika zote 90, vikosi ikiwa vinapeana salamu. Mchezo huu ambao unatarajiwa kuanza saa 10 kamili alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Tayari nyota wote wapo katika pichi, na hiki ni kikosi cha wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, na hiki ni kikosi cha mnyama Simba Sports Club. Sadi Mrope kutoka Dodoma, kipenga chake kimeanza. Dumbia, Ibrahim Dumbia inagonga chuma, inarejea tena ndani. Nafasi nzuri hii, lakini makadirio hayakuwa mazuri, ameshindwa kuipata target moja kwa moja. Libasse Gueye, wow, fantastic! Kipao Saidi kampitisha Libasse Gueye, bado mambo ni magumu mpaka sasa. Anacheza mpira la Gombeya katika nafasi, Kefa anakosa nafasi nzuri baada ya mistake ya Rushine Direk, lakini ameshindwa kuongoza Kagera Sugar. Kona safi inajazwa ndani, Ture, bao kwa Simba, bao kutoka kwa Ivorian guy Premier Gaou, ndio wimbo ambao amekwenda kucheza Ismail Olivier Ture, bao la kwanza. Mchezo unaendelea tena na mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu. Kipindi cha pili kinaanza, mpaka sasa ni 1-0, mnyama anaongoza. Mpira unawekwa katika nafasi tena, anajaza ndani kule, anakataliwa. Mahamadu Tanje Kasali ameleka sawa lango lile. Feka Kasim aligongeana vizuri na Milando, lakini ndio hivyo tena, Kasali akawa amekaa imara. Umiliki kwa Simba, mpira umewekwa pembeni, ajaribu kupita Libasse Gueye, pasi safi kwa Elie Mpanzu, pasi safi katika njia imewekwa, anakutana nayo Elie Mpanzu kwa guu la kulia, anaweka mpira kambani. What a goal, what a pass! Ni assist ya pili hii kutoka kwa Libasse Gueye katika mchezo, na Elie Mpanzu hajafanya makosa. Super sub ametokea bench, anakwenda kushangilia na mashabiki wa Simba. Jina litasoma Elie Mpanzu Kibisawala, anapiga makofi na Libasse Gueye. Mambo yamekwenda vizuri. Mpira mrefu umewekwa tena katika njia, David Kameta Duchu ameingia kwa namna isiyo rafiki na yuko chini David Charles Luhende. Tazama namna ambavyo aliingia Luhende, alikuwa anataka kwenda kucheza mpira kwa kichwa, Duchu akanyanyua lile guu lake na kiwiko cha mkono pia kilikuwa juu. Mambo yatakuwa vipi? Mwamuzi Sadi Mrope anamuonesha kadi nyekundu David Kameta Duchu kwa mchezo usio wa kiungwana, mchezo hatarishi kwa afya. Duchu fullback wa kulia baada ya kukosekana Shomari Kapombe muda mrefu, yeye ndio kapata nafasi. Christus Magori yuko hapa, lakini Ahmed Ali naye yupo uwanjani. David Charles Luhende unapitishwa mpira unagongeana tena, Fekakasi, mpira mzuri kabisa uligongeana, akapata nafasi lakini akakaa imara. Johnston kwenda nje, jaribio zuri la free kick ambao alilipata Kagera Sugar, mpira ukaenda nje, amecheza ndani kuna cheza golikipa Mahamadu Tanja Kasali alidive kama doka kenda nao mpira chini na yuko pale chini, hapana shaka anapata maumivu makali. Tazama cross ilivyojazwa la Sale, lakini ndio hivyo, Kasali yuko chini na ugulia maumivu. Ismail Olivier Ture amekwenda pale, Nyenyezi alikutana naye. Tazama Kasali alikwenda akaudhibiti mpira, lakini namna alivyofika chini, mguu wake wa kulia ule akawa ameushikia kwenye eneo la goti. Na dakika 90 mwamuzi amezimaliza. Sadi Mrope, inspekta wa jeshi la polisi, mwamuzi wa mchezo kutokea Dodoma, na ni mchezo ambao mnyama Simba amefungua kutokea Kaitaba, anafanikiwa kushinda magoli 2-0 dhidi ya